Ukifanya labda sio mimi, kila kitu namaliza. Tamate mo manyere. Kwenda kosoke kila gento.
Mimi nakwambia nitakuua wewe. Kila siku.
Tuachane na mwaka kwanza. Na tafakari, yani wewe umefikaje hapa? Ingia. Dada, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante kaka. Habari za saizi?
Njema tu, vipi habari za nyumbani?
Aisee ni nzuri.
Ati.
Naona umenipigia simu hapa haraka haraka.
Ni kweli. Nimepokea simu hapa kutoka kituo cha polisi. Kuna askari hapa amenipigia simu. Kaniambia kuwa wale waliohusika na kuiba mtoto wamekamatwa.
Wamekamatwa?
Yeah. Na wamekamatwa jana, sema alinitafuta kwenye simu, network ikawa ni changamoto.
Aisee, asante Mungu. Yaani wamekamatwa kabisa?
Yaani amini kwamba. Kwa hiyo afande hapa kanipigia simu amedai kuwa inabidi tuende kituoni, lakini nikasema nikutafute kwanza wewe uje tuweze kufanyaje kuambatana mpaka kituoni.
Sawa kakangu, jiandae tuondoke.
Basi sawa.
Bora mwanangu tu kwa kweli apatikane. Mungu wangu.
Mimi nadhani hapa sasa safari imeshaiva hapa. Subiri nipokee simu kwanza. Afande. Sijaona ile namba. Taarifa gani sasa? Wametorokaje afande? Yaani nashindwa kuelewa. Yaani wametoroka vipi afande hali kulikuwa na askari? Ndo taarifa alizotoa afande askari wa zamu.
Rozi, twende basi ndani.
Una ukimwi baba? Ah ah. Nataka uniambie ukweli.
Sasa nikwambie ukweli gani Rozi?
Hiki nilichokisikia ni kweli au nimesikia vibaya?
Kwani wewe haunijui mimi Rozi? Haunijui mimi?
Swala sio kukujua, nataka kujua kwa muda huu.
Mimi sina hayo yote ameongea anajua yeye, mimi sina.
Una?
Sina mimi. Hayo yote aliyoongea anajua yeye.
Haya, twende tukapime.
Wapi?
Wapi? Hospitali.
Kaa ndani nafuata vipimo mwenyewe.
Ah ah, hakuna. Hapa ni mguu wangu, mguu wako. Njia nyeupe.
Sitaki.
Nadhani umenielewa.
Siendi.
Kama hutaki, mimi na wewe basi kuanzia leo.
Rozi nisikilize.
Ah ah.
Nisikilize basi.
Nisikilize kwanza. Nilichokwambia ndio hicho. Kama hutaki,
Nisikilize basi mara ya mwisho. Sawa.
hakuna cha mara ya mwisho. Hapa vaa ndala, ni vae ndala, tukachukue vipimo.
Nisikilize tu. Ona kama vipi jikatae tu. Fanya maamuzi unayoona ni sahihi.
Au sio?
Lakini sio kuniforce eti twende kwenye vipimo, kanipime mimi.
Huko kukataa huko kuna jambo.
Hivyo hivyo utakavyoona wewe. Kuna jambo kubwa.
Na naondoka kweli. Hebu nikukumbushe kwanza. Hivi ukijiangalia hapa na yani ukijiangalia hapa ulivyo na ukiangalia ulivyokuwa nyuma, wewe huoni kama ni tofauti?
Utofauti upi?
Unajikuta yani hujui chochote hapa ulipo. Nguo nakuvalisha, unakula, ukitaka sijui uende wapi, hela natoa. Haya, nataka uniambie kinachokufanya wewe utambe tambe huko mtaani ni nini? Huna kazi yoyote ile ya kufanya.
Isipokuwa tegemezi liko kwangu.
Sikia, hebu maneno tuyamalize basi.
Hakuna cha kumaliza maneno hapa.
Sikiliza. Sikia mwambie kitu, Rose.
Yaani mwanaume mzima na ustaa wako unahujumiwa na mwanamke.
Usichokijua. Sikiliza, usichokijua. Usichokijua. Sawa, usichokijua. Mimi mwenyewe ni malaya tu, tena mzuri.
Kwa hiyo hapa naongea na malaya tu yani.
Nina changu.
Sio mtu anayeeleweka kabisa.
Nina changu, huwezi ukanitoa.
Na chana zangu hizi.
Ondoka.
Na ninaondoka kweli.
Yaani mimi nianze kubabaishwa na mwanamke yuko hivi.
Tuliza wenge wewe.
Toka sasa.
Ulinileta wewe.
Kama umeona kwamba mimi sikufai, labda kuna mtu umempata mwingine ndo bana leo unakuja na visababu vyako kunitumia wewe hela sio sababu ya wewe kuniacha mimi. Ila kama umeona kwamba unaweza ukaniacha fresh tu, mimi mwenyewe naishi tu hivyo hivyo kibishi tu.
Na tunaachana kweli, tuone hizo hela zinatoka wapi.
Alafu sikia. Alafu sikia.
Kuna nini kaka?
Maana nakwambia ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hebu kaa kwanza. Askari aliyonipigia simu na kunipa maelekezo kuhusu kukamatwa kwa watu waliohusika kuiba mtoto. Kanipigia simu na kunipa maelekezo kuwa wale vijana wametoroka.
Wametoroka tena?
Yaani hilo swali unalouliza mpaka mwenyewe najiuliza maswali sipati jibu. Yeye anadai kuwa alikabidhi zamu, akamkabidhi askari aliyokuwepo pale. Na baada ya hapo wale watuhumiwa walikuwepo. Lakini kipindi ananipa taarifa maana yake hajafanya mawasiliano pale kituoni. Baada ya kupiga simu akiwa anaomba namba ya simu ya askari aliyopo zamu, ndo akawa amepata taarifa kuwa wale watuhumiwa wametoroka.
Sasa uzembe gani waliofanya hapo? Au ndo wamekula rushwa?
Yaani kimsingi inakuwa ngumu kubashiri.
Mungu wangu.
Kwa sababu najaribu kufikiria, yaani kimsingi nachanganyikiwa. Lakini hapa nahisi kuna namna iko. Sio kitu rahisi tu mtuhumiwa kutoroka kituoni.
Yaani mpaka hapo mimi sielewi cha kufanya.
Kwa na majibu ya kujipatia kwa maswali tunayojiuliza. So jambo ambalo mimi naona ni la muhimu zaidi, hili swali inabidi tuifuatilie kwa kina. Kama ni kweli wametoroka, watapatikana tu, kwa sababu mkono wa serikali ni mrefu. Lakini cha kuomba, kama mmeweza kukamatwa kwa mara ya kwanza, watakamatwa tu. Kwa mimi nadhani urudi nyumbani ukapumzike tu. Alafu kama ikitokea kuna mabadiliko ya majibu nitakayopewa, nitakupa taarifa.
Basi sawa kakaangu. Naomba ujitahidi sana kufuatilia kwa sababu yani ni jambo limenishangaza sana.
Mpaka
Yaani watu wamekamatwa afu tena watoroke kivipi sasa?
muda huo huo unapigiwa simu ametoroka.
Au na utani na watu?
Nadhani hapa pesa zinatafutwa. Na in case kama kuna kitu chochote kimeshafanyika, mimi nadhani kila kitu kitakaa sawa. Na kama unahitajika pesa itumike, itatumika. Kwa sababu kama ni mchezo umeanza kufanyika, inabidi tushirikiane kucheza mchezo na sisi tutengeneze mchezo wetu. Kwa mimi nina connection nyingi. Hili ni swala dogo.
Basi sawa kakaangu, acha mimi niondoke.
Okay, tutawasiliana nadhani ndio jambo muhimu zaidi.
Okay, sawa.
Kuna kitu nahisi, lakini kama kipo itajulikana na nitajua.
Ah, sawa. Ndio tupo na mgeni hapa sasa.
Sawa. Karibu shemeji.
Asante shemeji. Kwa hiyo shemeji, mi niende.
Kwa nini?
Amna, nina haraka zangu, ipo siku tu nitawatembelea shemeji yangu, sijali.
Si wapike sasa shemeji.
Amna, nitakula siku nyingine shemeji. Kwa vile tumeonana rafiki yangu hapa kipenzi.
Jamani.
Yaani usijali. Kwa hiyo sasa mi niende jamani. Shemeji, karibu nyumbani kwangu.
Shemeji. Asante. Sehemu gani sasa?
Yaani ni hapo tu mbele mbele hapo chini. Ipo siku tu nitawakaribisha, mtakuja kunitembelea.
Sawa shemeji.
Karibu sana shemeji.
Asante.
Haya, bye.
Nani? Ingia. Karibu.
Asante bwana. Ha, Justin.
Wewe vipi wewe? Wewe. Wewe. Hivi ndio mwenyewe Shafi?
Siamini
kabisa.
Mwanangu yani.
Yaani
hivi ilikuwa kama mwaka gani kwanza? Wewe.
Tuachane na mwaka kwanza. Na tafakari, yani wewe umefikaje hapa? Alafu umefahamu vipi?
Iko hivi sawa. Mimi kufika hapa natafuta chumba. Unajua baada ya harakati za tukae basi.
I see.
Unajua baada ya harakati za hapa na pale, si unajua wewe ulitangulia kuajiriwa ndugu yangu. Mimi nikabaki bado naendelea na hustle namna gani vipi, lakini nashukuru.
Yani I can't imagine. So yani unajua kuna vitu vingine kwenye maisha vina happen na kama vile ni maajabu yani.
Yaani inakuwa kama ndoto hivi lakini ndio ishakuwa hivyo. Nimepata ajira baada ya heka heka za hapa na pale, mwisho wa siku na mimi nimeajiriwa.
Umepata mchango gani?
Hapa na nimepewa kitengo cha upelelezi.
Shemeji.
Shemeji.
Habari?
Salama kwema?
Kwema mzima?
Mimi ni mzima.
Niambie. Karibu nyumbani shemeji. Karibu tupo. Habari za siku? Hajambo Sofia.
Hajambo.
Eti watoto.
Watoto hajambo.
Karibu sana shem nyumbani.
Ni hapa nyumbani?
Ndipo nyumbani kwangu hapa. Karibu tupo shem. Mzima lakini shemeji. Eti karibu tupo. Karibu shemeji yangu nyumbani kwangu ndio hapa.
Asante shemeji. Ni hapa nyumbani kwako.
Karibu sana shemeji.
Asante shemeji.
Karibu kiti.
Asante shemeji.
Habari za hapo nyumbani shemeji?
Nzuri.
Kwema lakini.
Kwema.
Eti. Karibu sana. Tupo shemeji.
Asante shemeji.
Ndipo nyumbani kwangu hapa.
Sawa.
Karibu sana.
Asante shemeji. Na mume wako yuko wapi?
Shemeji. Mimi mume wangu alishafariki kwa kweli. Naishi hapa peke yangu na wanangu. Mwanaume sina kwa kweli.
Kwa hiyo unaishaje sasa maisha ya kileo?
Nimeshazoea maisha ndugu yangu. Si unajua tena wanaume wenyewe sasa hivi. Unaweza ukasema kwamba ukae na mwanamume akawa na mambo mengi mara hivi. Nikaamua tu nikae mwenyewe.
Mambo gani? Mambo gani?
Si unajua wanaume mlivyo shemeji.
Tukoje wanaume?
Wanaume mna mambo mengi sana. Ndio maana nimeona niamue nikae tu peke yangu hapa. Maisha yaendelee.
Sasa shemeji, wanaume ni wengi.
Sawa, ni wengi, lakini sasa kumpata atakaye kupenda au atakaye kuheshimu kaishi naye ni ngumu shemeji. Kwa hiyo leo nikisema nichukue mwanamume huko nje nimlete hapa nyumbani, kesho tena nichukue mwingine, inakuwa ni ngumu. Maana na kijana mkubwa na mkamwana. Bado nina binti, muda wote anaweza kuolewa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana shemeji yangu. Ndio maana nimeamua nikae mwenyewe, maisha yaendelee.
Sasa shemeji, hayo maswala ni madogo madogo.
Madogo madogo kivipi sasa shemeji yangu?
Wanaume ni wengi. Hata mimi hapa shemeji.
Acha basi ko.
Nimepewa nini?
Kwa mwanangu wewe ni msoja sasa hizi.
Mimi ni soja, nipo ukanda huu.
Yaani umepiga kozi fresh, kila kitu umeshamaliza.
Clear, yani hamna kitu ambacho kimeharibika kwa kweli. Nimeshukuru sana.
Hongera sana ise.
Na mzee wangu, moja kati ya vitu ambavyo alikuwa ananikomandi sana.
Yeah.
Nisije nikaacha shule. Na ninachomshukuru mzee wangu kwa kunikomandi hivyo, hatimaye na mimi nimepata ajira.
Unajua ninadhani kuna kipindi tulivyokuwa kantini nilijaribu kuambia bwana, lakini hizi mambo unazozifanya, angalia kuna kitu kule kinahitajika mbele. Maisha yako na maisha kuyatafuta, tunayatafuta katika elimu, lakini bado itahitajika lazima uwe na nini? Na ajira.
Yes.
So kwanza sikutegemea kama utatoboa.
Yaani imekuwa kama ajabu lakini ndio ishakuwa tayari.
Ase, hongera sana. Bwana, hapa ndo maskani kwangu.
Vipi ulishaoa?
Karibu sana. Ah, babu, ukisema swala la kuoa changamoto.
Eh?
Unajua kwa hali ya kawaida huwa ni vigumu sana kumpata mwanamke tayari ukiwa upo kwenye mazingira ya kazi. Na wengi wanaweza kuja kwa mazingira ya kwamba kama ni wake, kumbe kuna mtu tayari ameshaangalia, una pesa, una kazi, kwa anatengeneza. Kwa kimsingi sio jambo ambalo nilifikiria kwa haraka nitalifanya, lakini kama wakati utafika nitafanya.
Mm. Naona uko vizuri sana, yani naona uko vizuri. Unafanya biashara gani sasa hivi ambayo inakufanya unaishi sana mjini?
Na nilijaribu mwanzo, kuna kipindi nilipata kazi, lakini nikasema nikaangalia, je, hii kazi inanipa uhuru wa kufanya mambo yangu?
Mm. Na.
Nikaona hii changamoto. Baadaye nikawa nimepata mchongo na mshikaji wangu alikuwa bandarini. Sasa nikawa nimewasiliana naye, akanipa mchongo wa kuwa nani wakala wa Mbaiwani. Kwa hiyo ina maana kinachotokea kwa huku, maana yake mimi ndo meneja wa kanda kwa sasa.
Maana yake wakala wa Mbaiwani ndo wewe.
Ya, kwa hiyo mimi ni meneja wa kanda kwa huku, kwa hiyo oda zote ambazo inabidi zipokelewe kutoka kwa wafanyabiashara kutumwa kwenda kule makao, mimi ndo napokea na kufanyaje na kutuma. Kwa hiyo ina maana, kwa maana fupi ni kwamba mimi napokea oda ya mizigo ambayo wafanyabiashara wanakuwa wanahitaji kufanyaje kuagizia, alafu mimi ndo napost kule.
I see. Bwana, mimi kufika kwangu hapa na muda hapa na kama siku 4 hivi siku 5 ndio nimefika.
Yes.
Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka chumba, maana toka nimefika hapa.
Kwenye swala la chumba kwa huku nadhani ni changamoto sana bila kuonana na dalali.
Mm.
Kwa hiyo cha kushauri hapa inabidi labda nikupatie namba za dalali. Kuna changamoto sana kupata vyumba na unaweza ukatafuta ukaambiwa hakuna, kutokana na jinsi ambavyo madalali wamejitengenezea kwa huku. Kwa hiyo ndio itakuwa njia.
Wewe hapo ulijenga kabisa mwenyewe?
Hapana, hapa sijajenga, nimepanga kwanza, lakini nina na nyumba yangu kule Majengo Mapya.
Umepanga?
Kwa hiyo hapa nadhani niko mbioni kuhama, ila nyumba niliyojenga ni kubwa zaidi ya hii. So unajua michongo ya bandarini tena, kipindi cha mzee baba alikuwa anabana sana, kwa hiyo nafasi zinapatikana.
Da. Hongera sana bwana. Sasa yani
Na wewe hongera, sio jambo rahisi kupata kazi kwa sasa,
ni kweli unavyosema.
hasa nafasi za polisi zinasumbua sana. Watu wanakimbizwa mbio kule kwenye usahihi, lakini mwisho wa siku mimi nimeonga karibia milioni 2 kwa dogo langu, lakini imeshindikana.
Wewe.
Yeah. Lakini kwa sababu nyewe mmeshaingia kwenye mfumo, nadhani hata walioko nyuma watasurvive.
Si unaniona?
Shemeji bana, yani una vituko.
Kwani nimekosea wapi shemeji?
Ati hata wewe hapo. Sasa shemeji, si una mji una mke?
Nimekosea wapi?
Hmm?
Kwani kufika watu wawili ni vibaya mno shemeji?
Hamna, wewe una mke alafu mke mwenyewe ulionaye ni rafiki yangu. Yaani yule ni rafiki yangu, tumesoma naye kuanzia darasa la kwanza mpaka atanifikiriaje kwa mfano akisikia jambo kama hilo la.
Nisikilize sasa shemeji. Sasa si hapa ni kwako?
Eh, ni kwangu, ni nyumbani kwangu hapa.
Ni kwako. Nikutoe sasa shemeji mimi hapa.
Shemeji. Yaani mimi unitoa nyumbani kwangu, unipeleke kule kwako?
Mimi shemeji, nisikilize mimi. Mimi ni mwanaume. Huyo ni rafiki yako, mimi ni mwanaume.
Ni kweli.
Sawa? Mimi nina uwezo wa kukutoa hapa. Sawa?
Haya shemeji, lakini nipe muda kidogo nifikirie, afu kuna mambo niyaweke sawa.
Kwa hiyo shemeji, we shemeji, mimi ni mwanaume.
Nitakupa majibu.
Sawa?
Sawa.
Watoto wako nawalea. Sawa?
Haina shida shemeji.
Na mpaka sasa hivi mimi unaniona hivi. Hata ukisema sasa hivi natuma gari inabeba mzigo shemeji. Sawa?
Haina shida shemeji, kama umeamua hivyo, shida haipo shemeji yangu.
Sawa shemeji. Mimi nipo.
Ila usijali kuhusu hilo. Utafanya utaratibu huko nyumbani, uweke mambo sawa, mimi naweza nikaja muda wowote ule.
Sababu huyu rafiki yako siwezi kumwambia. Sawa? Na wewe ukae kimya. Usimwambie neno lolote. Sawa? Ngoja sasa nitoke kidogo.
Nikatengeneze masuala haya. Sawa.
Ah, shemeji karibu.
Asante shemeji.
Karibu tena tupo sasa. Haya.
Ni upendo wangu leo ndio naojutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naojutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Nini kosa la wema wangu? Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naojutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naojutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia.